Barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Channel inaitwa ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine au sabone kwa lugha ya Kifaransa, utakuwa unapata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Leo tumekuandalia habari nyingi sana zinazopatikana duniani kote, lakini kwa sasa bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo bado mapambano yanazidi kuripotiwa maeneo yote, mikoa yote miwili kama vile Bukavu na Goma, huku hali ikiwa mbaya sana kwa raia ambao wanakaa maeneo yale, maeneo mengi sana ambapo panadhibitiwa na wazalendo, lakini pia na wa M23 ambao wanadhibiti miji mikuu kama vile Goma na Bukavu. Watu wengi sana wanazidi kukosa makazi yao na wengine kufa na wengine kutekwa kupelekwa maeneo ambapo pasipojulikana samani, na njaa ikizidi kupiga watu wengi maeneo kama vile Goma pamoja na Bukavu. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka chaneli yako ya Muteba TV. Nyangezi, mapambano makali tunavyoongea na wewe hapa yanaendelea, huku vikosi vyote vya muungano wa wazalendo maeneo yale ambayo inaongozwa kabisa na mzee Yakutumba leo yanafanya mashambulizi makali sana maeneo za Nyangezi, maeneo ambapo kunaitwa Buzinga. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Kavumu, vikosi vya M23 vimeweza kuonekana vikiwa vingi vikiongezeka maeneo yale, wakitoka maeneo kama vile Katana, Kalehe, kule kote wamekuja kujilundika maeneo ambapo panaitwa ni Kavumu. Tangu jana wapo pale na hivi wameshapanua, wamekaa maeneo zao za maposition huku wakisubiri namna gani ya mapambano kuendelea maeneo yale. Lakini tungali pale pale maeneo yale kwenye migodi ambayo ya dhahabu inayopatikana maeneo yale ya Kavumu, watu 10 wameripotiwa kufariki siku ya leo baada ya vifusi kuanguka kwenye mashimo hayo ya migodi siku ya jana. Tunaenda moja kwa moja maeneo za Goma pale ambapo bado kabisa hali ya wasiwasi inazidi kusonga mbele kwa leo, kila mtu akiwa anasubiri Joseph Kabila ataongea nini, na kila mtu ana hamu ya kumsikia na kumuona maeneo yale ya Goma, lakini bado hajaonekana, huku wasiwasi ikiwa nyingi sana kwa sababu yeye tayari anaonekana kwamba ana support M23 na ni M23. Karibu sana kwenye taarifa zetu kamili kwenye channel yako ya Muteba TV. Nyangezi, mapambano makali yameripotiwa tena katika siku ya leo, huku vikosi vyote vya muungano wa wazalendo maeneo yale vimeanza mashambulizi rasmi kabisa ambavyo vinaongozwa na mzee Yakutumba maeneo yale. Hali ni hatari sana tunavyoongea na nyinyi hapa, masasi inapigwa vibaya, silaha kubwa na ndogo zinasikika kwenye uwanja wa vita maeneo ambapo kunaitwa Buzinga. Maeneo yale mapambano ni makali sana tunavyoongea na wewe hapa, hali ni ngumu kwenye uwanja wa vita, huku vikosi mbalimbali vikizidi kushambuliana kwa mabomu makubwa na madogo maeneo yale. Huku wanajeshi wa wazalendo wakisonga mbele na mapambano, wakizidi kushambulia vikosi vyote vya adui ambavyo ni M23. M23 wameweza kuvamiana maeneo yale ili wapate njia ya kuelekea maeneo za Ngom na kusogea mbele kabisa kwenda maeneo za Uvira, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu vikosi vingi vya wazalendo vinapatikana maeneo yale. Unaendelea kufuatilia taarifa zetu za habari au kusikiliza taarifa zetu za habari kutoka hapa chaneli yako ya Muteba TV. Kavumu, habari ni hatari sana baada ya vikosi vyote vya M23 vimeweza kuripotiwa ambavyo vilikuwa maeneo kama vile Katana, maeneo kama vile Kalehe, Minova, kule kote wameacha wazi, wamekuja kujilundika maeneo za Kavumu, maeneo yale, huku hali na raia wakizidi kuangalia kile ambacho kinachoendelea maeneo yale. Kuna siri gani kwa vile M23 wamekuja kujiconcentrate au kuongeza nguvu maeneo yale na kuachia maeneo mengine kama vile Katana, Kalehe, kule kote wameachia, wamekuja kujilundika maeneo yale. Lakini leo asubuhi pia wameweza kuonekana wamesambaratika maeneo yote na kufunga njia zote ambazo wazalendo wanaweza wakaingia. Je, kuna siri gani hapa? Wamesikia nini kwa kuja wengi sana maeneo yale ya Kavumu? Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka chaneli yako ya Muteba TV.
Chama ambacho kinajulikana kama vile PPRD kwa sasa kimeweza kufungwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuonekana Joseph Kanambe au Joseph Kabila Kanambe ambaye alikuwa ex-president kuweza kujiunga na M23 kusimama kabisa na kusapoti vikosi vyote vya AFC M23. Vikosi hivyo ambavyo vipo maeneo za Goma na maeneo yote ambavyo vinafanya operation zake pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, imekuja kuonekana kwamba Joseph Kabila ndiye anayeweka nguvu zake kubwa kwa sasa kupitia vikosi vile. Je, kuna siri gani mpaka aje aweke nguvu kubwa kwenye vikosi hivi vya M23? Karibu sana kwenye uchambuzi wetu katika siku ya leo. Baada ya kumaliza taarifa ya habari, karibu sana kwenye uchambuzi wetu ambao tumekuandalia katika siku ya leo Jumatatu ya tarehe 21 mwaka 2025. Karibu sana. Uchambuzi wetu kwa sasa tunaanzia maeneo za Nyangezi pale ambapo vikosi vya M23 pamoja na Wazalendo, muungano wa Wazalendo ambavyo vinaongozwa na Mzee Yakutumba. Leo tunavyoongea na nyinyi hapa, mapambano makali sana yanaendelea leo tarehe 21 Jumatatu au siku ya kwanza siku ya leo. Mapambano makali sana yanaripotiwa na hivi tunavyoongea hali ni ngumu sana maeneo ya vita, huku mbolea zikizidi kuongezeka maeneo yale. Mapambano haya yana siri gani? Ni kwamba M23 wameweka nguvu maeneo yale ya kwamba wapasue njia ya kukamata Uvira. Lengo lao ni kushika Uvira, lakini kitu ambacho hakitawezekana. Kumbuka wameweza kutoa vikosi vyao maeneo kabisa huko na kule na kuweza kuweka nguvu kubwa sana maeneo yale ya Bukavu. Lakini pia gari zingine nne za M23 au mbolea zimeweza kuonekana maeneo yale kabisa siku ya jana na juzi kuja kuongeza nguvu, lakini wengine wakitoka maeneo kama vile Kavumu na kuelekea maeneo za Bukavu, na wamewekeza nguvu kubwa sana maeneo yale ili wasonge mbele. Lakini tuweze kuambia raia na watu wengine wote kwamba msiogope, ni kwamba ni mbolea tu ambazo ziko maeneo yale kabisa, kwa sababu vikosi vya Wazalendo, vikosi vya FARDC kule ndo mahali pake, yani vimejaa maeneo yale, kwa mapambano yatazidi kusonga mbele. Na kwa sasa vikosi vya Mzee Yakutumba vimeanza kazi rasmi. Kwa wale ambao walikuwa hawajui, vimeanza kazi rasmi kabisa, kwa sababu ngome zake sasa hivi zinaanza kazi, zinaanza kuvamia ngome za M23. Mapambano ni makali maeneo yote ambapo wazalendo wapo ambao wanaongozwa na Mzee Yakutumba. Unajua vikosi hivi vya Mzee Yakutumba sio haviko vikosi vya mchezo, vimegombana zaidi ya miaka 30. Kwa vina ujuzi, vina nguvu, vina uwezo, na kwa sasa wameungana kuwa kimoja ili kupambana na kuanza kuvamia ngome zote za M23, na lengo kabisa kwa sasa hivi ni kusonga na mapambano mbele kabisa, huku mbolea zikiongezeka maeneo mengi sana ya vita. Channel au channel yako ya Muteba TV inazidi kukupa habari moto moto kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Vikosi hivi vya wazalendo vinafanya kazi kali sana siku ya leo, huku vikilenga na kusonga mbele, kwa sababu vizuizi vyote ambavyo vilikuwa maeneo yale ambavyo walikuwa wanazuilika, wakitaka kupiga wanawazuia. Kwa sasa haiko hivyo. Kwa sasa vikosi vimeanza kazi rasmi ya kusonga mbele na mapambano ili wagomboe miji yote ambayo inadhibitiwa na M23. Karibu sana kwenye uchambuzi wetu ambao tunaendelea nao katika siku ya leo. Kuna siri gani? Tunakimbilia moja kwa moja maeneo za Katana pale ambapo maeneo za Kavumu pale ambapo vikosi vya M23 vimetoka maeneo kama vile za Kalehe, vimetoka kule Minova. Wengi sana wamekuja, wametoka mpaka raia wakijiuliza hawa mbona wanatoka huku wanaacha wazi, kuna siri gani? Na kuja kuweka nguvu kubwa sana maeneo za Katana. Ni kuna siri gani? Mpaka sasa tunafuatilia kile ambacho kinachoendelea maeneo yale, huku ni wengi maeneo yale. Lakini usiku pia kwa samani, usiku wa kuamkia leo masasi imeweza kulia usiku kucha maeneo yale ya Kavumu. Mpaka sasa hatujajua kwamba hayo masasi ni ya nini, hatujajua kinachoendelea, lakini bado tunafuatilia kama channel yako ya Muteba TV, tunazidi kufuatilia kile ambacho kitakachoendelea maeneo yale, tutakuja kukujuza na tutakuja kukwambia. Lakini tukiingia moja kwa moja kwenye migodi ambayo inapatikana maeneo yale ya Kavumu, pale kuna migodi mbalimbali ya dhahabu ambapo inadhibitiwa na M23. Migodi hiyo imeweza kupata shida siku ya leo kabisa. Watu 10 wameweza kufariki dunia baada ya maporomoko makali sana kuweza kuporomoka na kuua watu maeneo yale ya migodi ambayo inadhibitiwa na M23. Migodi hiyo inaendelea na kazi yake na watu wanazidi kuchimba dhahabu na kusonga mbele.
Channel yako ni Muteba TV, tutazidi kuambia kile ambacho kinachoendelea, lakini tunaenda kugusia habari kwa nini Wanyarwanda, Wanyamrenge pamoja na mbolea zote tunachanga kwa ujumla, wote ni mbolea, ambao wanalia sana, wamesikitika zaidi baada ya kuona chama cha PPRD kupigwa mikasi na kusimamishwa na mali za Joseph Kanambe kusitishwa au kusimamishwa na kudhibitiwa na serikali. Kwa nini Wanyarwanda wamelia sana? Yaani wabunge Wanyarwanda wanalia, watu wengi sana wanasikitika na kuhuzunika na hichi ambacho kimefanyika. Je, Rwanda ni Kongo? Je, Rwanda ni Kongo? Maamuzi ya serikali ya DRC imeamua hivyo. Kwa nini viumize Watusi? Kwa nini viumize Wanyamrenge? Kwa nini viumize makabila mengine tofauti na Wakongomani? Kwani kuna siri gani? Kwa nini waumie wakati Wakongomani wenye nchi yao wamekaa kimya, lakini Wanyarwanda na Watusi wanalia, vilio vinawaka hivi? Huyu Paul Kagame hawezi akatoa tena wanajeshi wake kwamba aingize pale. Kama mnavyoona vita inaendelea, kama mnavyoona huyu Kanambe huyu iko pale Goma, yeye ndiye anayekuja kusimamia na mali zake ndizo zinazoendesha vita, na ndio maana sasa wanatafuta njia kubwa ya kwamba wavunje maeneo yale ya Nyangezi, na wanataka sana wakamate mji wa Uvira na Baraka na zone ya Fizi kwa ujumla, ili wasonge na mapambano mbele. Na unajua vikosi hivi vya wazalendo au maeneo kama vile Uvira na Baraka ndipo mahali ambapo kuna nguzo kubwa sana ya hawa M23 kusonga mbele, na kwa sasa watapigwa vibaya sana kwa sababu wazalendo wamejiandaa na wapo vizuri zaidi. Lakini kile ambacho kinachoendelea maeneo yale, kwa nini Watusi wanalia zaidi? Rwanda watu wanalia, wanamtetea sana Kabila. Yaani Kabila wanamtetea sana. Ukiangalia wanaomtetea sana Kabila ni Watusi na Wanyamrenge. Kuna siri gani? Na ndio maana Kabila alienda kusimama, huyu Kanambe amesimama na kuweka nguvu kubwa kwa au M23 ili wapasue ile njia wakamate Uvira. Kitu ambacho ndugu yangu mnajidanganya. Mnajidanganya, Uvira mtaionaga macho. Kumbuka Goma mlikamata kwa kuonga pesa ambazo huyo Joseph Kabila alizitoa, na watu wengine walizitoa pesa nyingi sana ili wakamate Uvira, na wanajeshi wake ambao walikuwa pale kwenye mji wa Goma ndio wakaachia mji, wakaachia vile yote ya Goma, wakaachia tena vile yote ya Bukavu. Na ndio maana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo uwe macho sana, kwa sababu wanajeshi hasa wa FARDC wengi wao ni watu wa Joseph Kabila, na ndio maana wanajivunia sisi tuko sawa, tuna nguvu, tunakamata miji, ni wanajeshi wote. Kwa hiyo raia wanasema hivi kama Joseph, kama vile channel ya Muteba TV inavyopandisha malalamiko ya jamii, raia wanasema ange sana na hawa watu wote ambao walitumika na Joseph Kabila, hata kwenye bunge wamo. Raia wanakataa kuendelea na kazi ya FARDC. Tazama kama jana juzi wamekamata FARDC ambao ni waasi ambao walikuwa ndani ya vikosi vya FARDC wakiwa wanasafirisha bunduki kuelekea kwenye maeneo mengine tofauti tofauti pale DRC. Kwa hiyo raia hawataki sana kuamini vikosi vyote vya FARDC ambavyo vinapatikana maeneo yale ya DRC. Wanajeshi sasa hivi rasmi ni wazalendo, ndio watu wa kuamini, na wanahitaji vifaa, wanahitaji nguvu, wanahitaji vifaa, wanahitaji silaha nzito nzito ili wapambane na vita. Kwa hiyo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kama unasikia matangazo yetu ya Muteba TV, ni kwamba lazima peleka vifaa vingi kwa wazalendo. Wazalendo wengi wao wanakosa vifaa vingi sana. Lakini pamoja na hivyo wanafanya kazi nzuri sana kwenye uwanja wa vita, kwa sababu kinachoendelea kwenye uwanja wa vita ni kwamba nguvu zote ambazo zipo pale zinatumika, ni kwamba wanachukua tu, nguvu zipo kubwa na wanatumika vizuri sana kwenye uwanja wa vita, kama vile mzee Yakutumba ameshaanza kazi, hali ni nzuri. Lakini pia tukiangalia maeneo yote kama vile Masisi, hali ni hatari maeneo za Masisi. Pia mapambano yanatarajiwa kuripotiwa kwa sababu hali ambayo ipo ni ya wasiwasi kubwa sana maeneo yale. Kwa nini chama cha PPRD kinazuilika? Kwa nini kinazuilika? Kwa sababu kimeonekana kinajiunga na M23, na ndio maana kila mtu ataki kusikia PPRD. Lakini Wanyarwanda ndo wanaumia sana, wabunge wanani wanaumia sana, kitu ambacho tunawaambia kwamba ile ni Kongo, Kongo ni Kongo. Kwa nini mnapenda Kongo sana? Kuna shida gani? Mnapenda Kongo au ni tamaa?
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako ya bora ya Muteba TV, kwa nini watu wanaumia? Wengine wanakuja wanasema kwamba oh, gisi PPRD inakufa basi hali yote inaisha, maisha inakufa. No, sio hivyo kabisa. Sio hivyo. Serikali inajua kile ambacho inachofanya. Ingekuwa kwamba PPRD iko salama na iko sawa, hawangeenda kujiunga na M23. Wametawala miaka 18. Wamefanya nini pasipokuwa ni kuuzisha nchi? Kwa hiyo ni wivu ambao tayari umeshaonekana wazi, wivu kubwa sana ambao wanaweka. Wakati wa Kabila, FARDC walikuwa wanapokea nini? FARDC kulikuwa kuna pesa. Kwa sasa hivi pesa ni nyingi kwa wanajeshi. Tshisekedi anazidi kufungua mambo na miradi mikubwa mikubwa ambayo yeye mwenyewe hakuwahi kuitumika na hakuwahi kuifanya. Alikuwa anachukua tu pesa, anaiba anaiba namna ile. Kwa hiyo kama tunavyosema hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ni kwamba hali sio nzuri kabisa kwa upande wote. Kwa yoyote ambaye anayeunga PPRD mkono, inamwangalia. Inamwangalia. Kwa na ndio maana ipo imesitishwa, kwa sababu mali zote ambazo ziko zinatoka kwenye chama cha PPRD zinaenda kufanya kazi kwa upande wa M23. Mali, na ndio maana wamefunga ofisi zote za PPRD, hazitafanya kazi. Mali yote ya Bwana Kabila hazitafanya kazi kwa sababu mali yake anaenda kujiunga na AFC M23. Anachukua mali anapeleka kule, na ndio maana vyote vimefungwa. Kwa hiyo hatutaki comment ya kwamba oh, kwa nini wamefunga? Wamefunga kwa sababu ni waasi. Mali zote za Kongo tena wanakuja kugombania. Je, ni kupenda kwa Kongo au ni kwa sababu ya kuiba? Unakuta mtusi anaanza kuumia, analia, wamefunga PPRD, wanalia. Vilio viko Rwanda kule. Vilio vinajaa Rwanda. Vinajaa, vilio vinakuwa vingi sana upande wa Rwanda. Oh, kwa nini wanafunga PPRD? Kwa nini mnaumia? Mnaumia kwa sababu gani? Hiyo ni nchi ya Wakongomani, wanaamua wanachokitaka. Hakuna namna nyingine. Lakini mambo mengine ambayo tutakayoendelea nayo kwenye channel yako ya Muteba TV ni kwamba endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utakuwa unapata habari zaidi katika siku ya leo. Habari kuu katika jioni ya leo ni kwamba Nyangezi, vita kuu imeanza. Vita kuu ambayo ilikuwa inasubiriwa, watu wa Bukavu walikuwa wanasubiri hiyo vita, dunia mzima ilikuwa inasubiria tu mambo ya maeneo yale kwamba lazima wazalendo wagomboe maeneo. Kwa hiyo mapambano leo ndio yameanza. Muungano wa wazalendo wanapambana maeneo za Nyangezi pale ambapo panaitwa Buzinga. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio habari zetu katika siku ya leo. Endeleeni kufuatilia channel yako ya Muteba TV, tutazidi kukupa habari zaidi siku zinavyozidi kuendelea mbele, na tukutane tena panapo majaliwa baadaye tena ni wakati mwingine. Chao.